The county government of Kilifi has unveiled a unit in the health department to ensure medical products and equipment is supplied to all facilities efficiently and effectively. Health Products and Technologies units include a team which will mandate drugs arriving from KEMSA and all other health product suppliers to reach health facilities in time. During the unveiling of the unit, Governor Gideon Mung'aro also launched the drug distribution truck dubbed Dawa Mashinani, bought at 7 million shillings, which will supply drugs to all health facilities in the county.
Leo hii mstahiki gavana ameanzisha kile kitengo maalum ambacho kitakuwa kinanisaidia kwa ofisi yangu kuhakikisha kwamba dawa ziko katika zahanati zetu zote katika gatuzi letu la Kilifi. Tukizipokea kutoka kokote kule zinapokuja zikitufikia hapa, sisi ni kuzipeleka na usafiri ndio huo mliouona.
Nafurahi leo kwamba baada ya miezi miwili ya safari ile nilienda, leo tutaweza kuanzisha vifaa vya kupima moyo hapa Kilifi County ambazo havijakuwa kwa miaka 10. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba sisi mbali ya pesa ya county pia tutakuwa tukitumia marafiki na uhusiano wale ambao tuko nao na marafiki kama ubalozi wa Slovakia ili kuhakikisha kwamba tunapata msaada na vifaa vya kuweza kusaidia watu wetu.
No more need to wait for long periods of time or travel far to see cardiologists who are working long hours, but still not able to assist all. And by this, I would also like to give a round of applause to all the doctors who are working effortlessly. So please.
And that story from Kilifi County takes us to our first commercial break right here on News.